Hivi hawa wanatutafuta nini sisi? Si wamekuja hapa kumchukua mtoto wao afu wamekunya nyodo. Subiri, huyu mtoto namchukua namrudisha huko huko kwa kina Loni.
Karibu.
Asante. Bora nilivyokukuta Loni. Naomba tuongozane ukamchukua mtoto wako.
Mtoto wangu? Mtoto wangu gani tena?
Unajitoa fahamu au? Nyie ndio mmekuja nyumbani mmekunya nyodo, mmetoa maneno ya kashfa, alafu tena mnamrudisha mtoto pale pale nyumbani. Ili iweje?
Mbona nichanganya? Unataka kuniambia Dashfine amemrudisha mtoto pale nyumbani kwenu?
Ndio amemrudisha, tena akiwa anakimbia, sijui amepatwa na nini.
Kwani nini kimejificha nyuma ya huyo mtoto?
Mimi sijui, maana sio mama yake. Twende ukamchukue mtoto wako.
Sawa, twende.
Penda, mi nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupe,
Kazi gani hiyo?
kazi ya kuua.
Kuua? Ushanipa kazi nyingi sana, lakini hujawahi kunipa kazi ya kuua. Sasa inakuwaje? Na huyu mtu ni nani ambaye unataka kumuua na amekukosea nini?
Hilo sio jukumu lako kuniuliza mimi amenikosea nini. Mi ninachokihitaji ukamilishe kazi yangu.
Sawa, ila si unajua kazi ya kuua sio kazi rahisi, ni ngumu. Ko nataka kujua umejipangaje sasa.
Kuhusu hela usijali, fanya kazi yangu, hela yako nitakupa.
Kama hela ipo fresh, sio mbaya, ila ni mtu gani huyo ambaye unataka nimuue?
Pale nyumbani kuna mtoto ananisumbua sana, hivyo nataka ummalize haraka iwezekanavyo.
Mtoto? Mtoto ndo akusumbua wewe? Ndo nataka nikamuue mimi? Haya, fresh sio mbaya. Mi changu tu ni mazingaombwe. Mazingaombwe yakiwepo fresh. Mazingaombwe mimi namaanisha hela.
Basi sawa, nakutegemea.
Sijali.
Yuko wapi huyo mtoto?
Kipindi nakuja kwako nilimwacha ndani amelala.
Sasa Kibena, wakati tupo njiani kuna kitu nimekuja nakifikiria. Changamoto inakusababisha wewe usiishi na mtoto ni nini?
Changamoto kubwa ni dada yangu. Dada yangu amemkataa huyu mtoto na mimi namtegemea kwenye kila kitu. Kwa atakachokisema mimi ndo nafuata.
Sawa. Mimi niko tayari kukuhudumia wewe kila kitu, ila tu ukubali kumlea huyu mtoto.
Sijui kama dada atakubali, lakini ngoja niongee naye.
Kwani tatizo nini? Hii nyumba si ya ulisi?
Ndio.
Ina maana dada yako unamtegemea kwenye kula, kuvaa na malazi, si ndio?
Ndio.
Nimekuahidi kwamba mimi nitatekeleza kila kitu, nitatimiza majukumu yote, ili mradi tu kwanza wewe mlee huyu mtoto ili tujue akikua tunafanya nini.
Sawa.
Sawa, mimi ngoja niende juu, baadaye nitawaletea vitu vya kupika.
Huyu mtoto ni wa nani? Mbona toka nilivyomuokota kutokea mtu yoyote kusema kwamba ni mtoto wake?
Na kwa nini anang'ang'ania kuishi hapa nyumbani kwetu? Maana kila akichukuliwa anarudi tena hapa hapa nyumbani. Kuna nini kimejificha nyuma yake? Ila nitajua tu. Hakuna siri chini ya jua. Ngoja nitimize ahadi niliyopeana na Longi. Mtoto kaenda wapi tena? Mimi si nimemwacha hapa nje sasa hivi. Yaani mimi mpaka nimechoka sasa. Kila siku visa visa na mimi. Aya, nani amemchukua tena? Yaani mimi nishachoka. Kila siku mtoto ni wa kupotea kurudishwa, kupotea kurudishwa. Sijui hata nani anayemchukuaga.
Vipi? Kazi umeshaimaliza?
Ningejua kama kazi yako ni ngumu namna ile, nisingekubali kuifanya.
Penda unazingua. Mtoto kama yule anakushindaje wewe mtu mzima?
Sasa basi, tafuta mtu mwingine akaifanye. Mi siwezi kuifanya.
Nimeamini huyu mtoto kweli ana nguvu za ajabu. Sasa nitafanyaje?
Ulikuwa unalia nini? Eti. Ulikuwa unalia nini?
Kipanya!
Nimeshakuzuia mtoto kukaa kwenye maa yetu. Unamleta hapa kufanya nini?
Mkuu, nimeamua kumleta hapa kwa ajili sehemu ya usalama, maana leo bado kidogo tu aweze kufa, ila mimi nimemwahi. Ndio maana nimeamua kuja nayo hapa kwa ajili ya ulinzi zaidi.
Kipanya, acha ujinga. Unanipanda kichwani sasa. Unanipanda kichwani. Hiyo kazi ndio niliyokupa ya kumlinda. Au hujui majukumu yako? Umekuja naye kufanya nini hapa? Wewe dogo, acha ujinga. Na kitu kingine, nilikwambia kama kuna mtu atatokea anataka kumzuru huyu mtoto, umuue. Je, umefanya hivyo?
Ndiyo, ila nimempa tu adhabu ya kukimbia.
Adhabu ya kukimbia? Kukimbia ni adhabu? Naomba nisikilize kwa makini. Muda mwingine ukija ukaendeleza upuuzi kama huu, utanitambua. Naomba umrudishie mtoto haraka.
Haina budi, bora nikuache hapa, na nimeenjoy sana siku ya leo kucheza na wewe.
Yaani mimi muda wote nakutafuta, kumbe uko nyuma huku.
Kibena, mimi kuna wazo nimelipata kuhusu huyu mtoto. Huyu mtoto anaonekana si wa kawaida kabisa. Hivyo kabla hajatusababishia matatizo, inabidi mimi na yeye tumuue.
Unasema nini?
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena imefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure.